Kwa wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa Hatua TV, nadhani haitokuwa mara ya kwanza kunisikia ama kutusikia tukisema muziki nchini Tanzania kwa sasa umekuwa ni deal, imekuwa ni bonge moja la issue. Bongo Flava imeenda kuwa maisha makubwa sana kwa watu. Watu wanafanya uwekezaji mkubwa sana, hususan wanamuziki wa nchini Tanzania. Watu wanafanya uwekezaji ulioendelea zaidi na kwa ujumla muziki unawalipa. Sasa star wa muziki nchini Tanzania, Rayvanny maarufu kama Chui, amefungua mgahawa wake kwenye mwenyewe aliyoupa jina liloitwa Havana. Rayvanny amethibitisha uwepo wa mgahawa huo katika ukurasa wake wa Instagram ambayo amepost picha, video na kuandika maneno yafuatayo. Lakini maneno aliyoyaandika hapo Rayvanny, watu wamekuja kuhusisha na uwepo wa Paula ndani ya umiliki wa mgahawa huo, jambo ambalo to be honest limezua mjadala mkubwa sana, huku watu wakisema Paula kamshawishi Rayvanny kufungua mgahawa, wengine wakisema Paula ana hisa zake ndani ya mgahawa huo. Ukweli uko wapi? Ujumbe wa Rayvanny umetuweka wazi kabisa kwamba ni nani anashirikiana naye na yupo na nani. Ungana nami katika hii video kujua ukweli wote juu ya asili na uwekezaji huu ambao ameufanya Vanny Boy Rayvanny. Lakini cha msingi ni kusubscribe, pia kusahau kugusa alama ya kengele itakayokujia hapo ili uwe mjanja wa kupata video zetu moja kwa moja pindi tu zinapokujia hewani. E bana, kama nilivyokujuza kwamba muziki umeshakuwa dili kubwa sana saizi. Watu wengi wanafanikiwa na kupiga hela ndefu kutokana na muziki. Sasa msanii wa kizazi kipya na Bongo Flava Rayvanny naye ameamua kutobaki nyuma sana, huku Konde Gang wakifungua radio station na kumiliki lebo, yeye pia naye anamiliki lebo pamoja na kuja na mgahawa wake mpya kabisa ndani ya soko hilo la chakula. Rayvanny hatokuwa mtu wa kwanza kufungua mgahawa kwa upande wa wasanii na watu wanaofanya sanaa. Tunaona tayari alishaanza dada Shilole, lakini pia Izo Business, Izo B kule Mbeya naye amefungua mgahawa wake mkubwa kabisa. Anyway, Rayvanny mara baada ya kuposti video hiyo inaonyesha Havana ambayo ndiyo ameithibitisha kwa jina jipya la hoteli hiyo, ameandika hivi na nukuu, "Welcome to my place, Chui's Havana TZ," akimaanisha karibu katika eneo langu, eneo la Rayvanny linaloitwa Havana.tz. Nice spot for your breakfast, lunch and dinner. Anasema ni eneo zuri sana kwa ajili ya chakula chako cha asubuhi, chakula chako cha mchana pamoja na chakula cha usiku. Amesema tumeanza na hii, lakini zitakuwa chain sehemu tofauti tofauti. Come for shisha, all drinks, bites, cokes, cocktails, mocktails and etc. Anasema wameanza na hii moja Havana, lakini zitakuwa chain, yani zitakuwa ni mnyororo wa sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi. Na amesema njoo kwa ajili ya huduma ya shisha, ya vinywaji vyote, vitafunwa mbalimbali, keki za kutosha. Lakini mbali na cakes pia kuna cocktails, mocktails na vitu vingine mbalimbali. Amesema come enjoy with us a classic mall Mbezi Beach, Masana, Havana, Havana.tz, peace and joy. Ameandika Rayvanny kwamba karibu maeneo ambayo inapatikana hiyo restaurant yake. Amesema ni Classic Mall Mbezi Beach, iko Mbezi kule Manasa ambako ndiko Havana inapatikana. Lakini akasema hashtag this is Africa, hashtag Africa is watching. Lakini pia kuna hashtag ya Wasafi Digital hapo chini. Ni namna gani? Kwa sababu huyu tunajua pia yuko WCB Wasafi. Hapo tutakuja kugundua kwamba ni tayari Rayvanny ameshaonyesha uwekezaji mkubwa sana, tofauti na vitu ambavyo Wengi wamekuwa wakivisema. Lakini speaking about Rayvanny, ni msanii mkubwa sana Tanzania ambaye anajulikana kwa kazi yake nzuri, kipaji, lakini na uwezo wake mkubwa wa uandishi. Nikukumbushe kwamba Rayvanny ni msanii pekee ndani ya Afrika Mashariki kuwa na tuzo ya BET. Hakuna msanii mwingine yeyote kuwa na tuzo hiyo ya Blacks ndani ya nchi ya Tanzania na mipaka ya Afrika Mashariki. Yeye amekuwa msanii wa kwanza kuchukua tuzo hiyo, jambo ambalo limemjengea heshima kubwa sana duniani. Lakini pia mbali na uwepo wa Rayvanny katika lebo ya WCB, bado amekuwa ni mtu ambaye ameamua kujiongeza na kufanya uwekezaji zaidi na zaidi katika upande wa uwekezaji wa lebo pia. Rayvanny amekuja na lebo yake mpya ambayo inaitwa Next Level Music NLM. Hii ni sehemu mojawapo ya uwekezaji ambayo of course wasanii wengi tofauti na zamani walikuwa wanafanya mziki, hapakuwa na hela, watu walikuwa wanafanya kwa vipaji, lakini saizi watu wamefanya muziki ni ajira na pesa inaingia. So kwamba wasanii hawapati hela, ni wote almost huwa wanapata pesa tena nzuri tu. Kikubwa ni namna gani wanafanya uwekezaji. So far so good, wasanii wengi saizi wanaamka na kuanza kufanya vitu vya msingi. Kama nilivyotanguliza kukuambia hapo awali, dada maarufu na ambaye huwa haishi vituko lakini akili yake ni kubwa kwenye uwekezaji, Shishi Shilole alianza mapema kufanya uwekezaji wa mgahawa. Alianza na Shishi Food, akaja na Shishi Chill na uwekezaji mbalimbali, huku Juma Jux akijikita zaidi katika uuzaji na usambazaji wa nguo, brand ya African Boy. Watu wengine wengi wamekuwa wakifanya brand hizo za nguo, akiwemo Diamond Platnumz ambaye pia uwekezaji unaonekana. Tulimsikia kwenye Diamond Karanga, tulimsikia kwenye media na mpaka saizi bado anaendelea na uwekezaji. Hizo business kutoka Mbeya from Green City, rapper na mwana hip hop pia mkongwe nchini Tanzania, naye aliwekeza kwenye mgahawa wake ambao kaufungua huko jijini Mbeya, ukiendelea kufanya kitu kizuri zaidi. Hii ni ishara ya kufunguka kwa mastaa wetu kwamba wanakumbuka katika uwekezaji, jambo ambalo linawaongezea thamani kubwa zaidi wasanii wengine ama wasanii wakubwa zaidi hususan walioko katika nchi za mataifa ya nje. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni kweli usiopingika kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wa mataifa ya nje walikuwa wanatushinda sana ni endorsement na uwekezaji mkubwa kama huu. Shout out kwa Rayvanny, Vanny Boy, Mbeya City Boy, Chui kwa uwekezaji wa namna hii na kufungua milango, kwa sababu ni sehemu ya ajira kwa vijana wengi sana. Na kama alivyoahidi kwamba mgahawa hautokuwa mmoja, utakuwa ni mnyororo wa maeneo tofauti tofauti ndani ya nchi. Fikiria ni ajira za vijana wangapi, raia wangapi wa Kitanzania wanaenda kuzipata kupitia Havana Hotels, Havana Restaurants. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapa ya pongezi kwa Rayvanny, lakini pia na maoni yako kwa namna ambavyo uwekezaji ukiendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana katika video tofauti tofauti hapa hapa, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa podcast na video zetu mbalimbali. Usisahau tu kwamba Hatua TV with you everywhere. Subscribe, like and share with everybody.